Serikali imeanza zoezi la utoaji wa chanjo ya mifugo kwa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo lengo kuu ni kutoa chanjo kwa ng'ombe milioni 1.7, mbuzi na kondoo milioni 12 kama sehemu ya mkakati madhubuti wa kukabiliana na magonjwa ya mifugo ambayo yamekuwa na athari kubwa kwa sekta hiyo na kurudisha nyuma juhudi za wafugaji kujikwamua kiuchumi. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Dr. Benezeti Malinda, mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, amesema serikali ya awamu ya sita imeanza utekelezaji wa zoezi la utoaji chanjo kwa mifugo nchi nzima, ambapo mpaka kufikia Oktoba ng'ombe milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17 na kuku wa kienyeji milioni 40 watakuwa wamepata chanjo dhidi ya magonjwa.
Mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa na utashi wa kisiasa wa kuhakikisha kwamba serikali yake ya awamu ya sita imeweza kugharamia gharama zote, kwa maana gharama ya chanjo, gharama ya vifaa vya utambuzi, gharama za maafisa mifugo kuitekeleza kazi hii.
Dr. Jeremia Choga, afisa mfawidhi kituo cha uchunguzi maradhi ya mifugo kanda ya Nyanda za Juu Kusini, anasema zoezi hilo limekuja wakati muafaka, huku akibainisha baadhi ya faida zake.
Kwa hiyo kwa kampeni hii ya chanjo ya kitaifa ya mifugo ambayo inafanyika nchi nzima na ambapo sisi kanda ya Nyanda za Juu Kusini ni wanufaika, basi tuna uhakika kwamba kwanza tutapunguza gharama za ufugaji kwa wafugaji wetu, lakini pia tutakuwa na uhakika wa kulinda afya ya walaji wa mazao ya mifugo, lakini pia kulinda usalama wa chakula, uhakika wa chakula, mazao yale yatakuwa bora.
Tunamshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutuletea hii kinga kwa kuchangia yeye gharama, sehemu kubwa ni serikali ndio imefanya hii kitu.
Mtazamaji, serikali pia imetoa vifaa vya kisasa kama vishikwambi kwa maafisa mifugo nchi nzima ili kuongeza ufanisi katika shughuli za maafisa mifugo. Zoezi hilo linaloendeshwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi limeanza kwa kuzinduliwa katika kijiji cha Ruaha Mbuyuni wilayani Kilolo, ambapo ng'ombe 12, mbuzi na kondoo 66 na kuku 235 wamechanjwa.